Zimesalia takriban wiki 8 kabla ya kura na Kenya Kwanza inaendelea kampeni katika maeneo tofauti. Leo mgombea urais William Ruto ameongoza kampeni katika maeneo ya Mathare na Ruaraka na kuahidi wafanyabiashara wadogo kuwa maslahi yao yatashughulikiwa ikiwa ataingia Ikulu.
Tumesema hiyo uchumi tunaanza na kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana, msikubali mtu ati akwambie ati kijana tibi, mwambie hapana.
Viongozi hao wamekashifu Azimio kuhusu biashara ya mitumba.
Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani boda alipi ushuru? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya boda iko makosa? Iko makosa tukiweka biashara ya mtumba? Na mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha madharau bwana, wacha kiburi.
Mgombea ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameahidi kuwa atawafutilia mbali dau wanaohusika na visa vya moto Gikomba.
Nairobi, kila nyumba, kila household itaweza kupata mfereji ili turudishe dignity. Mambo ya mitungi mingi tuache, mambo ya kuenda kwa center kina mama wanapigana usiku na mitungi tuache.
Wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer, ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli?
Mapema leo walifanya mkutano na kujadili mikakati ya kiuchumi katika eneo la Ngong Racecourse, wakiahidi wakazi wa Nairobi kuwa watatatua matatizo yao.
Pesa ikikosa inakosa ya maskini, haikosi ya masonko. Kama ni barabara, tunaona tunatengeneza barabara vizuri, ikiingia kwa maskini ndio pesa inaisha. Sasa tunataka hiyo maneno tubadilishe. Kwanza tuanze kwa maskini, ikiisha iishie sisi masonko.
Hustler, we must get rid of Shylock. Of course, mtu wa pili anatajwa kila mahali anaitwa Cartel. Shylock akitoka, Cartel lazima amfuate, ndio Wakenya wapata afueni.
Na serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na William Samoei Ruto, mimi nawahakikishia we can restore the glory of Nairobi.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.